Ufugaji wa kuku ni kazi ambayo wengi huiona kama shughuli ya watu wanaoishia mashambani na kwamba haina faida. Lakini je, hakuna asiyejua kuwa ufugaji wa kuku unalipa ndani ya muda mfupi tofauti na biashara nyingine. Ila ni wachache sana wanaojua namna gani ya kuweza kufanikisha kwa haraka, kama Mama Joyce Kibwana aliyewahi kuwa mtumishi wa Mamlaka ya Usafiri wa Anga Tanzania kabla hajastaafu kwa hiari mwaka 2018 ili kujikita zaidi katika ufugaji wa kuku. Jumamosi moja ya wikendi tulivu majira saa 9 mchana nafika nyumbani kwa Mama Joyce Kibwana eneo la Kimara jijini Dar es Salaam, ikiwa ni miaka 6 tangu astaafu kwa hiari na kuamua kujikita zaidi katika ufugaji wa kuku, kazi ambayo inamuingizia kipato. Mama Kibwana ambaye nyumba yake imezungukwa na mabanda ya kuku, ilidhaniwa kuwa muda huu angekuwa katika jengo la Mamlaka ya Usafiri wa Anga akiwa na muonekano wa ofisi kisawasawa, lakini la hasha, hivi sasa yupo ndani ya banda la kuku.
Kwa hiyo kama miaka 6 iliyopita nikawaza kwamba mimi nitakapofikisha miaka 55 nitastaafu kwa hiari. Na nikawa nawaambia watu mbalimbali wakawa fikiri natania. Kwa hiyo nimeendelea kuwa na dhana hiyo ya kustaafu miaka 55 mpaka ilipotimia mwaka jana mwezi wa 8 nikiwa na miaka 55. Kweli niliamua kustaafu kwa hiari ili niendeleze mifugo yangu. Sikustaafu kwa sababu pengine kazi ilikuwa mbaya au mshahara ulikuwa mdogo sana, hapana. Ila ni interest tu ya kufuga ambayo nimeiona, nimeamua nifuge hasa kibiashara.
Mama huyu ambaye ameamua kujihusisha na shughuli hii ya utotoleshaji wa vifaranga na ufugaji wa kuku aina ya broiler hapa mjini, miaka 6 alibaini fursa zilizopo katika ufugaji wa kuku. Ingawa kwa wengine sio rahisi kutokana na fikra zilizojengeka kuwa kazi ya ufugaji wa kuku ni ya watu wa kijijini au shambani, yeye aliona kuna faida nyingi katika ufugaji wa kuku na kinachohitajiwa ni kufuata kanuni bora za ufugaji.
Maisha ya kufanya kazi kweli yalikuwa ni mazuri, lakini kwa kuwa interest yangu mimi ni kufuga, kwa kweli na enjoy sana. Na enjoy kwa sababu sana muda wa kutosha wa kufuga, wa kwenda sehemu mbalimbali. Kama hivi na mpango wa kwenda Nane Nane Morogoro, ningekuwa kazini nisingeweza, lakini kwa sababu niko free sasa naenda Nane Nane Morogoro kuangalia wenzangu wanafanyaje kwenye ufugaji. Kwa hiyo maisha ya kustaafu kwa kweli mimi nayafurahia. Hakuna siku nimeota kwenda kazini.
Mwaka 1982 aliajiriwa kama mtunza kumbukumbu, kazi aliyodumu nayo mpaka mwaka 2018, ambapo haikuwa rahisi yeye kuacha kazi ya ofisini na kuja kupambana na uchafu wa kuku.
Wafanyakazi wenzangu wanapoomba lift nawaambia usiombe lift, huku kuna hisa zako, kwa sababu kuku ndo wanaleta gari, kuku wanaweza akasaidia mambo mbalimbali kwenye familia. Hata mimi mwenyewe simsumbui sana mzee kuhusu habari hata kwangu mwenyewe binafsi, hata na vijana wangu.
Yeye na mume wake Jacob Kibwana ambaye pia ni mstaafu hivi sasa wanaamini kuwa ufugaji ni kazi ambayo inaweza kukupa kipato cha kutosha na sio kazi ya watu waishio mashambani. Kwa sasa utotoleshaji wa vifaranga, ufugaji wa kuku ndio chimbuko la riziki yao. Lakini ni vema kama unataka kufuga au kujikita katika kilimo kufanya utafiti kama familia hii ya Mama Joyce ili kuwa na uhakika wa soko la bidhaa yako na kuepuka kuiga kama ambavyo wengine wanavyofanya. Hadi juma lijalo katika makala ya Shambani, mimi ni Jamal Hashim.